Yo, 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 watu wangu, mko fiti, mko poa, mko fresh. I go by the name Bena Softy, the host ya hii YouTube channel. Sijui ni nini hiyo. Sometimes nikianza kufanya videos, kitu tu inakujanga, sijui inakuanga kashetani ama nini. Anyway, guys, first of all, nataka kupeana a big shout out to one of my subscribers hapa YouTube, anaitwa Carol. Carol na bwana yako na familia yako. Hi guys, wananiambia wao wanaonanga videos zangu kila siku. So Carol jana apparently alikuwa kwa live yangu pale TikTok, akacomment pale akaambia nikaona alikuwa ametuma a very long message pale kwa one of my videos yenye nilifanya jana, ile yenye nilikuwa nasema my sister died of meningitis, na akakuwa pale YouTube, kwa TikTok yangu live akaongea na mimi and I was so happy. Yani huyu demu na bwana yake wanajua kila kitu ambayo na post, they can tell you Bernardo amepost hivi na hivi. So Carol, nakupatia shout out mahali huko, thank you so much with your husband, mbarikiwe sana kwa kukua watu. Ningekuwa na zawadi ningekupatia Carol, ningekupatia. Anyway guys, kama wewe ni mwenyeji hapa, make sure una comment, una watch videos na unafinya ile button ya kulike, sifinye ya kudislike, ya kulike, okay? Na kama wewe ni mgeni hapa, make sure you subscribe, join this family. Na niliwaambia ukiwa mgeni unainua mkono kama wale watu wa kanisa, okay? Sawa, tafadhali fanya hivyo. Anyway, siku okay, one day nilimeet na huyu msichana, si msichana, ilikuwa mama, juu ako na watoto wawili. Mama mwenye mtu wako 36 ni mama ama 36 years ni mama ama ni msichana? Hebu mniambie kwa comment section. So I met this lady mwenye alikuwa stress, okay, na alikuwa na stress nini nini, na unajua sisi kama mimi naongeanga story za HIV, kupeana inspiration kwa watu wenye wako HIV positive, na so hapa tutamuita, tusimuite tu jina, wewe ni this beautiful lady mwenye nataka kushare story yake hapa. So one day I met na niko na authority ya kutoka kwake ya kushare hii story, lakini sifai kutaja jina, okay? So na sitaki kutaja jina yote. So this lady met me one time, alinipigianga simu akaniambia, "Bena Softy, sasa poa nini, naweza penda to meet," okay? Hii ni wakati before nitoke Nairobi niende home. So siku moja tukameet pale, nikamuuliza, "What is it, what is it?" Akaniambia, "Bena, tafadhali nataka to meet," okay? So akaniambia tu ni mambo ya health yake, okay? Akaniambia ni mambo na health yake, bla bla bla. Unajua watu wengi hawapendi kuongea stories za health, hawapendi kuwa public kama mimi sasa ama watu wengine, hawa wanakuanga secret, okay? And watu wengi hawapendi, especially kama ni stories zina deal na mambo ya HIV. HIV mpaka sasa 2025 watu wako na a lot of stigma, okay, about it, na sijuangi ni kwa nini, sijuangi ni kwa nini, okay? So I met this lady mwenye alikuwa akanimeet tao, tukameet na yeye, tukakaa na chini, na let me tell you the story. So akaniambia, "Hi Bena," akaniambia, "Sasa Bena, mimi nimekuwa married for 11 years, okay? Nimekuwa married for 11 years, niliolewa nikiwa miaka 25 ndio niliolewa na bwana yangu, okay? Na sasa niko 36 years, so tumeola, tumekaa those 11 years, lakini Bena, nilimdivorce last year tukiwa tumeoana for 10 years, na niko na nasikianga vibaya sometimes, sometimes roho yangu inaenda chini, sometimes nikiona wanaume ninawachukia." Unajua, akaniambia, unajua kuna watu ambao wakiona the other gender wanasikia vibaya. Akaniambia hata I wish mimi ningekuwa lesbian, vitu kama hizo. Saa analaumu, yani anasema sisi wanaume ni wabaya. So akaanza kulia. So nikamuuliza, "Mbona unalia?" Hakuwa anataka kuongea hii story, okay? Yani hakuwa like she never got somebody to share with, hata friends zake, hata family na members wake, hakuwahi pata time ya kukaa na wao na kushare, hata best friend yake. So akaniona public, akaona Bena ni mtu naweza ongelesha. So but I thank God sahi ako very open about it, so that's why ameniallow ni share hii story. So akaniambia, "Bena, mimi nikiwa 10, nikiwa hiyo miaka so Last year but one. Sasa hiyo story alikuwa ananipatia last year, so 2014. So alikuwa ananiambia, alikuwa ananipatia last year 2024. So alikuwa ananiambia story ya 2022. Akaniambia 2022 alianza kukua mgonjwa. Alikuwa ameanza kukua mgonjwa, sometimes anasikia hivi hivi mwili yake inamsumbua for all karibu the whole year. So anasikia headache inamuuma, anaenda anachukua dawa, anarudi, kitu imepona after 4 days tena ndio hiyo, sijui ameshikwa na nini, sijui tumbo inamuuma. So alikuwanga akienda in and out, in and out of the hospital, na hakuwa anajua ni nini inafanyika juu yeye hajawahi kuwa mgonjwa mgonjwa hivyo. So she was like, okay, what is happening to me? And furthermore, hakuna kitu yeye anafikiria. Unajua yeye anafikiria tu, ni mambo ya kawaida, maybe ni climate ya 2022, maybe ni venye tumetoka kwa corona period, maybe ako na symptoms za corona. So alikuwa saa zingine anapatwa na joint pain zenye unafeel ni kama uko na pneumonia. Akienda hosi akipimwa anapata haina pneumonia. So akakuanga hivyo in and out, in and out. Sasa unajua hakuwahi imagine vitu zingine. So one time huyo daktari yake akamwambia, na by the way, sijaribu upime HIV maybe, cause HIV iko na symptoms za magonjwa mengine. HIV iko na symptoms za magonjwa mengine. Unaweza pata una feel ni kama uko na malaria, ama una feel ni kama uko na pneumonia, ama una feel maybe uko na, yani hivyo inakuanga HIV iko na symptom, kwa sababu HIV yenyewe ni virus, but HIV ni virus, but sasa HIV inafanyanga immunity yako inakuwa ndogo, so ukishikwa na pneumonia, pneumonia inakumaliza. Okay, juu immunity ile nguvu ya mwili kufight hiyo pneumonia hakuna kwa mwili, ama ile nguvu ya mwili kufight malaria haiko kwa mwili. So unashikwa na ugonjwa, ukishikwa na ugonjwa ingine iko na symptoms zingine, lakini kumbe inatibiwa inaisha. Na kwa sababu immunity yako iko low, ukipatwa na kingine kama kaoma kana kupeleka mbio. So huyu daktari akamwambia, hebu leo tu test for HIV. Akasema, by the way, alafu sasa ana ile mentality kuwa anaweza kuwa positive. Number one, alikuwa ananiambia yeye hajawahi cheat bwana yake. For the 10 years wameona she has always been faithful. Bwana yake amekuwa akimsupport kabisa bwana yake. Like unajua ile yenye mko kwa mapenzi tu, yani you just believe your husband is the best. It's the best. Analipia watoto shule, yani but wanasemanga when you see a man akiwa too good to you as a woman na mko kwa ndoa, kuwa na suspicion. Hata afadhali mwenye saa zingine unampata pata amefanya makosa, lakini mwenye ni too good, too good for you, mwenye unaona ni too good, kuwa na questions mark. So yeye hakuwa hiyo expect like, so akaambia tu daktari ile mchezo tu, sawa nipime. Hiyo siku alikuwa ameenda ako na joto, ana sweat, saa zingine anasikia baridi. Hey, guess what? Akapimwa. Venye alipimwa akapatikana ako HIV positive. Hiyo test ya kwanza. Hakuamini. Sasa ataamini aje? Na bwana yeye anajua bwana yake anakuanga faithful. Ataamini aje kuwa yeye ako positive? So akamwambia, akaambia juu ashawahi sikia mahali, she's an educated lady because she's a banker somewhere here in Nairobi. So akasema, hapana. So daktari akamwambia, result zako zimeturn positive. So yeye hakuchukulia serious, akamwambia tunaweza kufanyia reconfirmation. Unajua by the way, ukienda kutestiwa HIV, make sure umetestiwa mara mbili ama tatu. Usiende na the first result, usiende tu na first result. Kuna kitu inaitwa reconfirmation, yani you just want to confirm kabisa. So akafanyiwa tena na huyo daktari tena ikaturn positive. Msichana akashtuka, akashindwa, akamuuliza, mimi nimetoa wapi HIV mimi? Sijawahi for the years yenye nimeoana na huyo bwanangu, sijawahi mcheat. I have never gone outside. Might it be huyu ama kuna mtu nilihandle. So mambo zikaanza kukuja kwa akili yake, hii kitu imetoka wapi? Na akiwa na pregnancy za watoto wake, alikuwa na watoto wawili, alikuwa akienda kupimwa anapatikana ako HIV negative. Unajua wamama wakiwa na mimba wanapimangwa mambo ya HIV. So anashangaa ametoa wapi. Haya, akatoka hapo Akasema hapana. Akaambia daktari hapana. Daktari akamwambia, "Kama unataka kuanza dawa, anza saa hii." Akasema hapana, I have to go and confirm in another hospital. Akaenda hospitali ya tatu. Akatoka hapo akaenda hospitali nyingine yenye hajawahi enda, ikapatikana bado iko positive. Akatoka hapo akaenda ingine, alienda hospitali kama tatu, akajipata ako positive. Akaniambia Bena, akaanza kulia, akalia, akalia. Akaniambia, "Bena, wacha nikwambie, mimi nilikuanga na swear kwa maisha yangu siwezi olewa na mtu mwenye ako positive. Kwanza nilikuwa nasikia mtu hii yenye wanasemanga ati I can't risk. Bena, HIV ilinifuata kwa nyumba yangu mimi mwenyewe." Akaniambia sasa yeye alikuwa hata akiona sisi wenye tunasemanga mambo ya HIV. Kwanza akaniambia, "Bena, mimi nilianza kukufollow kitambo sana. Na nilikuonanga ukiwa NTV, sijui ukaenda Citizen. So mimi nilikuwa nawahurumianga sana, lakini nilikuwa nasema mimi siwezi. Kwanza nilikuwa mtoto msichana mdogo, nilikuwa nasema mimi siwezi olewa na mtu mwenye ako HIV. Sasa hiyo Bena, HIV imenipata kwa nyumba yangu. Nikarudi home. Nikaenda nililia, nililia. Bwana yangu akakuja hiyo siku, sikumuongelesha, nilikuwa tu nimenyamaza. Naanza yani siamini inaweza kuwa imetoka, sitaki kuamini inaweza kuwa tu hiyo HIV imetoka kwa huyu bwana yangu mwenye nimekuwa na yeye miaka mingi. Hapana, haijatoka kwa huyu bwana yangu. So ako na zile doubts. So wakalala, aongeleshi bwana hiyo siku alijipa. Unajua mademu venye mkiwa na stress mnakuanga hata hataki kuguzwa na bwana yake. Akalala siku ya kwanza amelia, bwana anamuuliza ni nini, bwana haelewi ni nini, what is happening. Hey, siku ya pili akakaa hivyo tu, bwana akaenda job. Hiyo siku hiyo demu hakuenda job, akakaa kwa nyumba, akasema hata ni mgonjwa. Sasa ndio akagonjeka zaidi, sasa kichwa inamuuma nini. Akakaa siku ya tatu. Sasa siku ya tatu akasema hapana, akaamua wacha aende kwa clinic akachukue dawa. So akasema hapana, nitaenda kwa clinic na huyu bwana yangu ajui kwa nini ninalia. Akamuuliza bwana yake akamuita, akamwambia, "Sasa mimi nataka uniambie, tunaweza enda kupimwa pamoja?" Akaambia bwana yake, nataka tuende tukapimwa HIV. Bwana yake akashindwa hizi stories zimetoka wapi, na huyu dem hajawahi, huyu bibi yake hajawahi sema kitu kama hiyo. Akamwambia, "Mimi nataka tuende tukapimwe." Okay. Bwana akamwambia, "Kwani ulipitia mahali pabaya?" Unaona sasa bwana akaanza ni kama anataka kulaumu huyu msichana. So huyu bibi yake anaanza kumwambia, ati kwa hivyo unajua kenye umefanya. Sasa bwana anajitetea sasa, ameanza sasa kutupa blame kwa this lady. The lady akamwambia, "Hapana, we twende, twende. Twende." Bwana akakataa, akakataa, akamwambia mimi alikuwa na uto tukaratasi tuote twenye amepimwa na HIV, uto twa lime, lakini twengine tulikuwa tusha spoil. Unajua zikikaa sana huwa zina spoil, juu ilikuwa siku ya tatu. Akamwambia, "Mimi nilienda nikapimwa na nikapatikana niko HIV." That woman is a courageous woman. Akamwambia direct, akamwambia, "Mimi nataka uniambie, mimi sijawahi enda nje ya hii ndoa. I have never played you. I've been a faithful wife to you. Hii kitu imetoka wapi kwa nyumba yetu? Na mimi sitaki kujua. Nataka uniambie na mimi najua imetoka kwako." Bwana wacha awake. Anamwambia, "Unaanza kuniambia nini hapa? Sijui nini nini. Wewe unaenda kufanya umalaya wako. Wewe unaniletea ukimwi hapa kwa nyumba, alafu unataka kunilaumu. Wewe kwanza umenipatia ukimwi." We, unajua ile hasira. Akasema, "Wewe kwanza umenipatia ukimwi." Akaambia bibi yake. Venye aliambia bibi yake hivyo. Bibi akamwambia, "Ati umesema nini? Mimi nikakupatia ukimwi. Kwa hivyo uko nayo?" Bwana akamwambia, "Si kwa sababu sasa akacheni maji. Si kwa sababu umesema uko nayo, kumaanisha hata mimi tayari niko nayo." Akamwambia, "Hapana, unajua aje uko nayo? Unajua aje uko nayo?" So unajua sisi wanaume kudanganya ni ngumu, ni ngumu. Hata tukijaribu kudanganya tunapatikananga tu. Akamwambia, "Wewe umeniambia, wewe umeniambia, wewe umesema," bibi anamwambia, "Wewe umesema mimi nimeshakupatia, unajua aje?" So hapo wakabishana, wakabishana.
Mpaka bwana akasema kuna wakati walikuwa na stress, walikuwa kwa nyumba na stress na akaslide, ilikuwa one year ago. So bibi akamwambia, "Na mbona hukuniambia? Na unachukua dawa zako wapi?" So huyu jamaa kumbe alikuwa na play bibi yake, na venye sasa bibi alifuatilia, alikuja kujua bwana anamplay na mtu rafiki tu yake, rafiki huyo chali tu, na huyo rafiki anakujanga kwa nyumba, so anamplay na yeye, na hapo ndio huyu jamaa alipata HIV. So huyo msichana akaamua kuachana na huyo bwana. So that lady, when she was meeting me, she was single, ako na watoto wake wawili na hataki kusikia stori za wanaume. She was so bitter, she was so torn apart. Amesha accept status yake na anakunywa dawa, lakini saa zingine anakuwa na zile zinaitangwa zile thoughts, ana feel sisi wanaume ni wabaya. So she was like, "You know, Benami, I want to move on from that, niache kuona wanaume hivyo, so I need you to help me." So we journeyed for some time. Na one thing she used to keep telling me, "Bena, mimi sikuwahi imagine ati HIV inaweza nifuata kwa nyumba yangu. Sikuwahi, nilikuwanga najiambia mimi siwezi date mtu mwenye ako HIV positive. Lakini kumbe Bena, kenye huwa mnatuambia ni ukweli kuwa hapa nje tunaweza ongea lakini hatujui. Sasa ndio ninajua reality." So she was asking me, "Wewe umesurvive aje hiyo miaka yote?" Unaelewa? So the moral of this story ni kuambia hivi, guys, never say, kuna vitu zenye haufai kusema na mdomo yako. You might never know about tomorrow. In fact, usidiscriminate watu kwa sababu ya magonjwa zao. One of the biggest challenge nimekuwa nikipata nikijaribu kudate ni kuwa unapata msichana amekupenda, na venye amekupenda na anajua status yako, lakini hawezi kuolewa na wewe kwa sababu ya watu wenye wako around yeye, ama wale mandugu, madada, wakimuona na mtu. Kwanza sisi wenye tunaongeanga kuhusu status yetu, akionekana na sisi anaanza kuambiwa na watu wao, "He, umeenda kuoa huyo mtu mwenye ako na ukimwi, sasa umeanza kutuletea ukimwi kwetu." Unajua there's a lot of stigma. Vitu kama mimi nime experience such a story where unafind huyu msichana anakupenda, lakini hawezi kuwa na wewe because of venye watu wao watasema. Watu wao, maybe mama yake atamwambia, "Mimi si, mbona unatuletea ukimwi kwa nyumba?" And you know, sometimes una understand because blood is thicker. But kitu moja, love supersedes everything. Love supersedes everything. Ukipenda mtu unafaa kuwa determined, cause si ati kusema ukiolewa na mtu ako negative ati hautapata, anything can happen. Na watu kwa ndoa huwa wanakosana. Anyway, guys, I hope sijui mmelearn nini from that story. But guys, make sure you subscribe to this YouTube channel. Nawapenda sana, nawapenda sana. Story ni mingi, wakati ndio mchache. Anyway, make sure you subscribe. Nawapenda sana. What have you learned from that story? What's your take? Niandikie hapo kwa comment section na tuonane baadaye.